Parokia inatambulika kuwa ni taasisi ya kanisa ambayo ni jumuiya ya waamini wa Kristo wa Katoliki iliyoanzishwa thabiti ndani ya kanisa mahalia. Kwa mamlaka ya Askofu Jimbo, parokia huwekwa katika uangalizi, usimamizi, uratibishi na huduma za kichungaji chini ya paroko anayeaminishwa dhamana hiyo. Paroko huwekwa kuwa mchungaji wa parokia husika kwa niaba ya askofu jimbo ili aendeleze utekelezaji wa majukumu ya kuongoza, kufundisha na kutakatifuza, ambao ni majukumu ya Kristo mwenyewe aliye kuhani, nabii na mfalme. Paroko hutekeleza majukumu hayo kwa ushirikiano na mshikamano wa wakleri wengine katika maeneo husika na kwa msaada madhubuti wa watawa na waamini walei. Askofu Jimbo ndiye mwenye uwezo, haki na mamlaka ya kuanzisha, kubadili au kufuta parokia baada ya kupata mawaidha ya baraza la washauri. Kwa sababu hiyo, nikizingatia mahitaji ya kichungaji ya kuleta huduma karibu, nikizingatia mipaka inayoeleweka, nikizingatia uwezo wa waamini kutegemeza kanisa na wahudumu wa kanisa, na baada ya kusikiliza mawaidha ya baraza langu la washauri, nimeafiki kuwa kuna hitaji kubwa la kuanzishwa parokia mpya katika maeneo ya Igombe. Kwa kuzingatia nguvu ya sheria, kanuni 515 aya ya 3, naipandisha hadhi iliyokuwa parokia teule ya Igombe na kuipa hadhi ya parokia kamili kuanzia leo tarehe 24 Juni 20. Kwa muunganiko wa kikanisa na jumuiya ya watakatifu mbinguni, parokia hii itakuwa chini ya usimamizi na maombezi ya Mtakatifu Matayo, Mtume na Mwinjili. Hivyo kila mwaka parokia hii itaadhimisha sherehe mbili za parokia, yaani mnamo tarehe 24 Juni, sikukuu ya kuzaliwa Mtakatifu Yohani Mbatizaji, ikiwa ni kuenzi uzinduzi wa parokia, na tarehe 21 Septemba sherehe ya Mtakatifu Matayo Mtume na Mwinjili, ama tarehe ya karibu yake kadiri ya busara ya kichungaji. Kanuni ya jumla ya utambuzi wa parokia huzingatia mipaka ya maeneo, yaani ardhi. Kwa hivyo maeneo yaliyotambulika tangu awali kuwa ni parokia teule ya Igombe ndiyo yanatambulika sasa kuwa ni parokia Mtakatifu Matayo Mtume na Mwinjili Igombe. Parokia Mtakatifu Matayo Mtume na Mwinjili Igombe inaundwa na vigango 6 na jumuiya 36 kama ifuatavyo. Kigango mama cha Igombe kinaundwa na jumuiya 16 ambazo ni jumuiya ya Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, Mtakatifu Magdalena wa Kanosa, Jumuiya ya Bikira Maria Imakulata, Mtakatifu Monika, Mtakatifu Agustino, Mtakatifu Josefina Bakhita, Mtakatifu Filomena, Mtakatifu Teresia wa Avila, Mtakatifu Laurenti, Mtakatifu Andrea Mtume, Jumuiya ya Kristo Mfalme, Mtakatifu Kizito, Mtakatifu Antonio wa Padua, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, Mtakatifu Maria Goreti, Mtakatifu Emmanuel. Kigango cha Kayenze ndogo kinaundwa na jumuiya 5 ambazo ni jumuiya ya Mtakatifu Josefina Bakhita, Mtakatifu Cecilia, Jumuiya ya Kristo Mfalme, Mtakatifu Petro Mtume na Jumuiya ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Kigango cha Kausundi kinaundwa na jumuiya 3, nazo ni Mtakatifu Maria Goreti, Mtakatifu Renatus na Mtakatifu Josefina Bakhita.
Kigango cha Kilabela kinaundwa na jumuiya mbili, yaani jumuiya ya Mtakatifu Yohani Mtume na jumuiya ya Mtakatifu Petro Mtume. Kigango cha Kabangaja kinaundwa na jumuiya tisa ambazo ni jumuiya ya Bikira Maria Mtakatifu, Mtakatifu Dionisi, Mtakatifu Karoli Lwanga, Mtakatifu Terezia wa Avila, Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu, Mtakatifu Nikolaus, Mtakatifu Barnaba, Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi na Mtakatifu Josefina Bakhita. Kigango cha Kasangwa kinaundwa na jumuiya mbili, nazo ni jumuiya ya Mtakatifu Veronika na jumuiya ya Mtakatifu Yohani Mtume. Upande wa mashariki, parokia ya Mtakatifu Matayo Mtume na Mwinjili Igombe inapakana na parokia Mtakatifu Kizito Kayenze, nazo zinatenganishwa na mto Kasangwa, wakati upande wa magharibi inapakana na ziwa Victoria. Upande wa kusini, parokia ya Igombe inapakana na parokia teule ya Isanzu na mpaka ni daraja la Kilabela. Kusini mashariki inapakana na kigango cha Bugalama kilichoko parokia teule ya Isanzu na mpaka ni kibarabara kinachounganisha familia ya John Maswa na familia ya Edward Bulengela, na upande wa kaskazini magharibi parokia ya Igombe inapakana na ziwa Victoria. Upande wa kaskazini mashariki parokia ya Igombe inapakana na parokia teule ya Isanzu kwa mpaka wa daraja la Kilabela. Upande wa kusini magharibi parokia ya Igombe inapakana na parokia Mtakatifu Yohani Mtume na Mwinjili Nyang'wilolelwa na mpaka ni daraja la Maliganya. Jumuiya na familia zinazoathiriwa kutokana na mipaka hiyo ni jumuiya ya Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu iliyokuwa katika kigango cha Kayenze Ndogo, parokia ya Igombe. Kwa sasa itatambulika kuwa ni jumuiya katika kigango cha Mhonze, parokia ya Nyang'wilolelwa. Familia ya Veronika Yohani iliyokuwa katika jumuiya ya Mtakatifu Terezia wa Mtoto Yesu kwa sasa katika kigango cha Monze, parokia ya Nyang'wilolelwa, inakuwa ni familia katika jumuiya ya Kristo Mfalme, kigango cha Kayenze Ndogo, parokia ya Igombe. Familia ya Lucia Bunga iliyokuwa katika jumuiya ya Mtakatifu Agnesi, kigango cha Kasamiko, parokia ya Kayenze, itambulike sasa kuwa ni familia katika jumuiya ya Mtakatifu Veronika, kigango cha Kasangwa, parokia ya Igombe. Familia za Laurent Kwihera na Teresa Sandali waliokuwa wanasali kigango cha Bugolanya, jumuiya ya Mtakatifu Yasinta, parokia ya Igombe, sasa wanahamia jumuiya ya Mtakatifu Paulo Mtume, kigango cha Kilabela, parokia ya Igombe. Katika adhimisho hili takatifu, sambamba na uzinduzi wa parokia Mtakatifu Matayo Mtume na Mwinjili Igombe, napenda kuwakumbusha mambo yafuatayo. Mosi, waamini wote wa parokia ya Igombe watambue wajibu wao mkubwa wa kudhihirisha uelewa na ukomavu wa imani Katoliki na maadili kadiri ya mafundisho tanzu ya Kanisa. Utamaduni wa kuthamini maisha ya sala na sakramenti, majitoleo na uwajibikaji utiliwe sana maanani. Pili, kila mmoja ajali na kuwajibika katika jukumu zima la uinjilishaji wa kina, wajibu wa kulitegemeza jimbo na pia kutafuta na kulinda maeneo na mali za kanisa kwa njia za haki na amani, kama tunavyohimizwa na sera, maazimio na matamko ya sinodi yetu ya kwanza kijimbo, rejea nambari 14. Tatu, waamini wa Igombe mjenge na kudumisha utamaduni bora wa mahusiano mazuri na mshikamano kati ya waamini, wakleri, vyama vya kitume na makundi mengine ndani na nje ya parokia na majirani wa dini na madhehebu mbalimbali. Waamini wote wawe washiriki wazuri wa mipango na mikakati ya kiparokia pamoja na vipaumbele vinavyoelekezwa kijimbo. Nne, waamini wote mshikamane katika kupeleka mwanga na furaha ya Injili kwa watu wote ili kuondoa imani potofu ambazo bado zipo kwa baadhi ya watu. Zoezi hili liwe ni kipaumbele katika familia na jumuiya ili kujenga uelewa wa pamoja Wa mambo yanayohusu imani Katoliki. Aidha, uelewa wa pamoja wa mambo haya yazingatie sana swala la elimu ili kuondoa ujinga na umaskini nchini mwetu. Tano, waamini wote wa Jimbo Kuu la Mwanza, endeleeni kuzingatia malezi bora ya watoto na vijana. Hii ihusishe kufuatilia tabia na mwenendo wao nyumbani na shuleni. Wafundisheni watoto na vijana kusali na kushiriki katika ibada mbalimbali za kanisa, huku mkiwatahadharisha kadiri ya umri wao juu ya hatari kubwa zinazoisonga jamii yetu ya sasa kiimani, kimaadili, kisiasa, kizalendo, kielimu, kiafya, kiuchumi na kadhalika. Sita, parokia hii ya Igombe tumeiweka chini ya usimamizi na maombezi ya Mtakatifu Matayo Mtume na Mwinjili, ikiwa ni mwaliko wa kufanya uongofu wa ndani, kukua katika ufuasi thabiti wa Kristo, kushuhudia huruma na upendo wa Kristo kwa wanadamu wote, kuratibu na kutunza tamaduni zetu bora zinazoendana na Injili, utunzaji wa nyaraka na kumbukumbu muhimu kadiri ya maelekezo ya sera, maazimio na matamko ya sinodi yetu ya jimbo, rejea nambari 2, 4 na 5, pamoja na kusali bila kuchoka kupitia kwa maombezi ya Mtakatifu Matayo Mtume na Mwinjili. Nazidi kupongeza na kushukuru kwa dhati bidii zote zinazowekwa na wakleri, watawa, waamini walei na wote wenye mapenzi mema katika ushirika na hata katika viwango vya familia au mtu binafsi, ili kuwezesha huduma zetu kuwafikia watu kwa ukaribu, urahisi na kwa haraka zaidi. Neema za Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu nanyi sasa na hata milele. Imetolewa leo tarehe 24 Juni mwaka wa Bwana 2023 katika sherehe za kuzaliwa Mtakatifu Yohani Mbatizaji Igombe Mwanza na Mhasham Renatus Nkwande, Askofu Mkuu wa Mwanza. Uzinduzi Igombe.